Mkapa. Hapa nimekutana na mrembo. Dada, mambo?
Poa, za kwako?
Mimi kwangu ni mzima, za kwako?
Nzuri, namshukuru Mungu nimeamka poa, niko salama.
Mmekuja hapa kitawi ama umekuja peke yako?
Mimi kiukweli na watu wengi. Nipo magrupu tofauti tofauti na mpango wa kuonana nao, tushapigiana simu. Kwa hiyo tumekuja kama tawi, tumekuja kama wana Simba, tumekuja kama wana magrupu wa Simba ya WhatsApp.
Unadhani nini ambacho kilichoweza kukuvutia kuja hii leo kuja kuwatazama wekundu wa Msimbazi wana Lunyasi hawa?
Mi kilichonivutia kiukweli, mi Simba naipenda kutoka damuni, kwa hiyo siwezi nikasema ni kitu kimenivutia, sababu ni kitu ambacho kipo damuni. Naipenda Simba kutoka damuni na nimefanya kazi kubwa sana kuhamasisha wenzangu ambao tupo katika magrupu.
Unadhani nini ambacho kimekuvutia uipende Simba?
Kilichonivutia niipende Simba, mwenendo wake tangu nikiwa mtoto. Kwa hiyo naweza nikasema ni kitu ambacho kipo damuni.
Leo Simba ni kilele cha siku ya Simba Day. Unadhani tamasha itakuwa la aina gani?
Tamasha ya leo halina mfanano. Halijawahi kutokea Tanzania hii nadhani. Kweli kabisa halijawahi kutokea. Ni tamasha la pekee yake hili. Halijawahi kutokea kabisa.
Mnaweza kuipindua historia ya tamasha la wananchi?
Sasa tamasha gani ile ndugu yangu?
Ilikuwa bora kwao.
Hata wenyewe wanajidharau.
Walijaza uwanja.
Hawakujaza uwanja. Walifungulia mbwa.
Waliingia bure.
Waliingia bure. Na walifungulia uwanja lakini bado hawakujaza. Sisi ni tiketi, hakuna aliyetununulia, hakuna kiongozi aliyejitolea kutununulia tiketi. Ni sisi tu wana Simba kama wana Simba. Kwa hiyo tumeonesha ni jinsi gani tuna mwamko. Wana Simba hatuna jambo dogo. Tukisema wana Simba tunahitaji kufanya hiki, tunaamka. Kwa hiyo hatuna jambo dogo.
Lakini wanasema kwamba nyie tiketi zenu za kimaskini, tiketi 5,000 5,000 ni tiketi ambazo za mtu yoyote anaweza akanunua. Kutokana na wao tiketi zao zilikuwa 10,000 10,000 na kuendelea.
Nakubali ni za kimaskini, lakini pia mbona waongeleza na nilii za 10,000, kuna 10,000, 20,000, 30. Tumejaza uwanja pia, tumefanya tiketi za 5,000 5,000, lakini tunaingiza kitu. Wao walifanya za 10,000 10,000, lakini haikusaidia chochote, hawakuingiza chochote. Wana Simba tumejaza uwanja na bado kuna wana Simba wengi wanalalamika hawajapata tiketi. Kwa hiyo naamini hata kama wangefanya kwa 10,000, nadhani pia tungejaza uwanja. Mimi najilaumu sana kwa nini viongozi wetu walianzia 5,000. Nadhani wangeanzia 10,000 tungejaza uwanja pia.
Unatamani kumuona nani hapo baadaye saa 1?
Wachezaji wote kiujumla Simba. Wachezaji wote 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 natamani kuwaona.
Kabisa.
Ndio.
Kuna usajili mpya ambaye Luis Jose Miquissone amerudi hapa katika viunga hivi vya Tanzania. Unadhani ubora ule ambao aliokuwa nao misimu mitatu iliyopita huko nyuma, na unatamani kumuona Luis Jose Miquissone kwa ubora ule ule?
Mi natamani kuona ubora ule ule, maybe ameongeza ubora zaidi kuliko ule tuliokuwa tunautarajia. Amekuja na ubora mwingine. Kwa hiyo yote kwa yote, twende saa 1 tukaangalie wana Simba wanatuonesha nini wachezaji wetu. Kuna Miquissone, kuna Chama, kuna Kibu Dennis mkandaji, kuna Moses Phiri mzee wa saluti. Kwa hiyo wana Simba tunawaamini wachezaji wetu wote kiujumla.
Tuwazungumzia hawa wachezaji ambao mmeweza kuwasajili msimu huu. Hapa namzungumza Che Malone Fondoh, huyu ni Mkameruni, alikuwa MVP pale nchini Kameruni. Hapa namzungumzia Willy Andre Onana, huyu alikuwa pale Rwanda. Namzungumzia Aubin Kramo, alikuwa ASEC Mimosas pale Ivory Coast. Unadhani hawa usajili huu mzuri ambao Simba wameufanya, una imani na hawa mliowasajili isije kuwakuta kama wale Gaston Okra pamoja na Nelson Okwa?
Wachezaji wa sasa hivi ni moto wa kuotea mbali. Sina shaka nao. Sina shaka nao. Wachezaji wa sasa hivi hata wapinzani wenyewe wamekubali. Kwa hiyo nawaamini.
Sawa, shukrani.
Asante.
Sawa. Niko na mrembo mwingine hapa, dada yangu huyu hapa huyu, uso wake umejichora, Luis Jose Miquissone na Baleke. Dada, mambo?
Poa.
Unadhani nini ambacho kilichoweza kukuvutia katika uso wako kujichora neno Miquissone pamoja na Baleke?
Ni wachezaji ambao nawaamini na wapenda pia, na ni wachezaji ambao wanaweza wakatuletea mabadiliko zaidi na zaidi katika klabu yetu ya Simba.
Unadhani hii leo nini ambacho kilichoweza kukusukuma kutoka nyumbani na kufika hapa uwanja wa Benjamin William Mkapa? Na isitoshe wewe ni mkazi wa wapi?
Mimi ni mkazi wa Zakiem Mbagala na kitu ambacho kimenivutia mpaka kufika hapa ni mapenzi ya timu yangu. Naipenda Simba, hata tufungwe tusifungwe, lakini bado Simba nipo nayo.
Na nini ambacho kilichokufanya wewe uipende Simba na ikiwa wewe ni mtoto wa kike bwana?
I know mimi mtoto wa kike lakini napenda, unajua bora ufanye kitu ambacho unakipenda ambacho kitakupa amani moyoni. Mimi nikiwa shabiki wa Simba najisikia amani sana, tofauti na timu zingine. Kwa hiyo naipenda Simba kutoka moyoni mwangu na napenda pamoja na wachezaji wetu tunawapenda na tunaamini kabisa huu msimu ni msimu wa moto. Kwa hiyo tunatumaini kupata matokeo mapya na mazuri zaidi. Hatutaki kurudia makosa ambayo tumeshayafanya. Kwa hiyo naamini kwa usajili huu ambao Mo ameweza kusajili, tutaleta matokeo mazuri na Simba tutairudisha Simba ile ya mara ya kwanza. Hatutarudia tena makosa ambayo yamejitokeza mwanzo.
Umeuzungumzia makosa na umeuzungumzia usajili. Baadhi ya mashabiki wa Simba wana imani sana na usajili huu ambao umefanyika msimu huu baada ya kuongeza baadhi ya wachezaji kina Onana, kina Aubin Kramo pamoja na Che Malone. Kwako wewe una imani na wachezaji hawa?
Na imani nao sana. Yaani mpaka wamesajiliwa tumewaamini. Kwa hiyo mimi nachowaambia tu wa timu pinzani wakae kwa kutulia, watapata wanachokitaka.
Kwanza umewaona wananchi?
Nimewaona watani wetu, kwa hiyo hamna shida, karibuni kutusapoti. Na ndo mpira. Mpira sio uadui, mpira ni urafiki.
Unapenda kuiona siku hii ya leo kupindua meza, tamasha lako kuwa bora zaidi na kuwapiku hawa wananchi?
Na 100% na ndo kilichotuleta na tunaamini kabisa matokeo mazuri watayaona na wataamini usajili wetu.
Hebu tukizungumzia kikosi cha Dar es Salaam Young African, unadhani ni kikosi cha aina gani? Maana wao wanasema kwamba watakuwa bora msimu huu na wataendelea kuchukua mataji hapa hapa katika uwanja wa Benjamin William Mkapa.
Wenyewe, yani mimi nachoweza kuambia kwamba wakae kwa kutulia. Kama watachukua basi wachukue, lakini mimi naamini kwa usajili huu kwanza wenyewe mpaka wamekuja hapa ni nia kuonyesha kabisa kwamba wamefanyaje, wametukubali na usajili wetu ni bora. Kwa hiyo wenyewe wakae tu pembeni.
Mzee mwenzangu, unakubaliana na hiki ambacho anachokisema mrembo?
Ah, haya tu maneno tu haya. Hao ndo kaida yao. Yaani tabu iko pale pale. Huku Skudu, Max Nzengeli, shughuli imeisha. Haya maneno yake itaba.
Wanasema kwamba Skudu ni mcheza dansi.
Yule mambo ya fundi yani na sisi Tanzania tunakuja kufundisha jinsi ya kucheza mpira.
Wanasema steady show.
Nadhani mwenyewe anajua. Sio mwenyewe siku kaiona juzi. Yani ndio fundi. Yule Morrison kwa namuona yule ndio mwalimu wake. Yule ambako ulimtamani Yanga, sawa, simtamani Yanga Morrison, yule ndio mwalimu wake. Na kama uliona juzi alienda kumsalimia pale. Kwamba tisha umekuja waonyeshe kuchezea mpira.
Mpira sio uadui, kwa lazima wasalimiane.
Eh?
Yaani kusalimiana, mpira sio uadui. Kwa baada ya pale kuna maisha mengine baada ya mpira. Kwa hiyo mimi kwanza nimewapenda bure. Karibuni sana katika siku yetu, muone maajabu yetu.
Umewapenda bure.
Yaani saa hizi bado muda hujafika, lakini uwanja yani na 100% uwanja umeshajaa. Lakini Yanga ilipokuwa siku yao sikuona mambo kama haya. Kwa karibuni, asanteni sana kwa kuja kutupa support.
Sisi tumekuja kuona sisi VIP, sawa. Wewe kwa sisi VIP.
Haijalishi hata mngekuwa yani hiyo sisi haituhusu.
Kwa Simba na Yanga tofauti.